Na watu wengine wenye wako hapa, like those people wenye walikuanga they look up to me, maybe hawakuwa na expect I can do something like that. Pia I want naambiwa pole because kila mtu anafanya makosa. I did a mistake na I really na nisha learn from my mistakes because chenye hiyo kitu imenifanya like for the past few days ijakuwa mzuri, like una feel uko na tu kuna kitu like unapata ni kama nime lose self respect ama ni nini.
Yeah.
Yeah, niko na ukitembea una feel nika uko nika kila mtu anakuangalia na kuona like
Yeah.
So but saizi nishajisamehea, I'm okay, that's why nilikutafuta. Si kwamba ati siongei juu Collo alikuwa amenikataza, ni juu bado sikuwa nimejisamehea with chenye nilifanya. I was not, nilikuwa inanisumbua like everybody ameniona mwili yangu, so nilikuwanga na uoga tu, si ati nilikuwa naona TikTok akisema ati nimekatazwa, sikuwa nimekatazwa, nilikuwa tu na uoga. Si leo amenikutafuta peke yangu juu I felt like sahii niko sawa, forgiven myself, I can talk.
Yeah.
And another thing ni ati, okay, hii ni kwa those people who follow Diana Ross, kila kitu yenye Diana Ross anasema. Okay, sisemi Diana Ross is a bad person or anything that she's doing is totally wrong. Sisemi hivyo, but chenye anasema it's not true. Sio kila kitu yenye Diana Ross anasema ati ni ukweli. Hata
Yeah.
Mambo ya Boscan.
Wanakusikia, tuko vizuri sana. Jinsi uko huru, ni watu wema watu wangu hapa. Yeah. Tuambie.
Okay.
Okay, chukua mic. Okay.
Okay, sija na nianze wapi? Okay, first nataka ku apologizea Collo for what I did because hiyo ndo nilikosea like the most, na watu wengine wenye wako hapa, like those people wenye walikuanga they look up to me, maybe hawakuwa na expect I can do something like that. Pia I want naambiwa pole because kila mtu anafanya makosa. I did a mistake na I really na nisha learn from my mistakes because chenye hiyo kitu imenifanya like for the past few days ijakuwa mzuri, like una feel uko na tu kuna kitu like unapata ni kama nime lose self respect ama ni nini.
Yeah.
Yeah, niko na ukitembea una feel nika uko nika kila mtu anakuangalia na kuona like
Yeah.
So but saizi nishajisamehea, I'm okay, that's why nilikutafuta. Si kwamba ati siongei juu Collo alikuwa amenikataza, ni juu bado sikuwa nimejisamehea with chenye nilifanya. I was not, nilikuwa inanisumbua like everybody ameniona mwili yangu, so nilikuwanga na uoga tu, si ati nilikuwa naona TikTok akisema ati nimekatazwa, sikuwa nimekatazwa, nilikuwa tu na uoga. Si leo amenikutafuta peke yangu juu I felt like sahii niko sawa, forgiven myself, I can talk.
Yeah.
And another thing ni ati, okay, hii ni kwa those people who follow Diana Ross, kila kitu yenye Diana Ross anasema. Okay, sisemi Diana Ross is a bad person or anything that she's doing is totally wrong. Sisemi hivyo, but chenye anasema it's not true. Sio kila kitu yenye Diana Ross anasema ati ni ukweli. Hata oh, that girl amejita sijui she's my friend. Whatever she's telling, okay, Je, nakuja kupea watu ni kama anatafuta tu followers with all this. Because if you are my friend, mbona ukuja uandike vitu zangu na unajua like the time that I need those friends the most, wewe unakuja kusema vitu zenye zina make the situation worse. Okay, so nini the reason why nilikuja hapa because that friend and I don't know mwenye anamtuma wamefika hadi kutafuta mangu.
Mama.
Eh, wameshinda kupiga simu wakitafuta namba ya mamangu, sijui sababu mbona wanatafuta mamangu, sijui.
Maskini. Ni huyo rafiki yako.
Eh, huyo msichana ndio sijui whoever she's working for or whoever she's working with, sijui, lakini whatever they're doing is wrong. Mbona vitu za TikTok ni za TikTok. I did a mistake here na I did a mistake of which sikuwa najua like itafika hapa. It was just something that kila mtu anafanyanga makosa, but sikuwa najua like itakuja ikuwe like this big whole thing alafu ifike hadi TikTok.
I know.
Sasa venye wameanza kutafuta mamangu, I don't know why wanamtafuta, sijui mbona wanataka kumwambia nini, sijui wanamtafutia nini, but that is not good. So, like hao watu hata wapei mtu time ya kunini ya okay, hii kitu pia inanistua because unajua Boscan, kila mtu akiwa amekuona like hiyo kitu ni uchungu, kutroliwa si rahisi, mtu anasikia vibaya.
I know, I know, I know. Yeah. It's not easy.
Sasa alafu unapata watu wenye una trust ndio wanakuja kusema vitu zenye hata haziko, sijui anatafuta followers kwa kila mahali akicomment akisema na vitu sasa hata mwenyewe anajua tunasema ni uongo.
I know.
Nilikupenda wewe uliletewa chai but ulisema venye ulipewa because I know mwenye alikwambia na alikwambia tu venye alikupea, you know, hukudanganya anything.
Thank you. Makofi kwangu.
Ni mtu huyu mtu alikwambia chai alikupea, ulisema tu ulipewa wewe, ulifikisha tu ripoti venye tu uliletewa, hukuongeza vitu. Alafu guys, acha niwaambie hii
Kwa nijipigie makofi, niko vizuri. Makofi.
Ujipigie makofi juu ya hiyo.
Master.
Okay, alafu nini guys, jana niliona kwa live ingine hapo Rose akisema ati why was that video mwenye alikuwa hapo ilikuanga a picture. The first time Boscan ulikuwa unapeana hiyo chai, you had that picture of that man, si ndio?
Yeah.
That was the man that I was talking to. Mimi sikuwa naongea in any black man or anything. It was that man mwenye alikuwa option nilikuwa naongea. And I don't know which AI wanatumia or anything wanatumia, sijui. But the face ilikuwanga ya huyo mtu. So venye walikuja kutumia wenye alitumia hizo video, I think walihide hiyo picha wakaweka picha ingine. So Diana anakuja kusema ati ni Collins alinirecord. Si hata yeye alikuwanga amekasirika. Hadi Boscan ndio kula alikuwa amekasirika sana. Sasa venye anakuja kusema ati sijui nilikuwa nimerekodiwa na Kolo, hiyo si ukweli guys. I made a mistake and I'm actually sorry, very sorry to whoever mwenye nilimdisappoint, mostly to Kolo.
Pole.
The reason why I did that ati si unajua okay, hii TikTok iko na vitu mingi like hadi mna assume ati sijui why Boscan marriage si rahisi.
I
Ndoa si rahisi. Na si lazima ikuwe financially like ati nilifanya sijui juu ya nini ama nini ama sikai vizuri mara sijui kulala nipiga. Hizo ni uongo guys. Kila mtu anakwanga na kale okay, mi ni mdogo, I'm not supposed to be, siwezi kuwa perfect like kila nikuwe tu perfect ati I'm a very good wife, I do this and this and this. Siwezi kuwa perfect na mtu anakoseanga, but sasa najua siku anajua ati nikifanya hivi mtakuja ikuje ikuwe online yanikwe isemwe, but ni sawa, I've learned from my mistakes and I'm actually very very sorry to whoever kwa mwenye nilidisappoint aki from the deep down in my heart, wallahi I'm really sorry. Poleni. Najua nilidisappoint watu wengi, watu wengi wako wana believe like I can actually do that.
Ni sawa. Lizzy, ni sawa.
Sisi wote ni wakosefu katika hii dunia, na inawezekana wewe ndio umeonekana, lakini kuna watu wengi ambao wanafanya mambo ya maajabu zaidi. Kwanza jiamini na ujikubali kwamba kuteleza sio kuanguka.
What Go baba.
Watatufungia account. Siku hizi ukionyesha mtoto tu wanatufungia.
Oh, pole.
Jana tuliangushwa. So nachoweza kukuambia ni kwamba kuteleza si kuanguka. Na umesema kwamba muda wote ulikuwa umekaa kimya ni kwa sababu moyo wako ulikuwa ni mzito, haujui uanzie wapi kuzungumza. Yaani bado mpaka sasa hivi hauamini kama ni wewe ulifanya vile. Je, okay, chukua mic.
Ah, niulize tu.
Okay, ni ushauri gani ambao tuambie ilianza vipi, yani mlianza communication vipi, ilikuwaje kuwaje yani? Kwa sababu watu wengi wamebaki njia panda, hawaelewi imekuwaje kuwaje mpaka mlipofikia hapo. Kwa upande wetu sisi tushakusamea Liz, hakuna aliyekosea, hata sisi, hata mimi nimekaa hapa na madhambi tele. So tupatie briefly ya namna kulivyoanza yani, tafadhali.
Huyu mtu alinitext anaitwa TikTok account yake alinitext nayo inaitwa Mark Johnson.
Yeah,
Alinitext kitambo huko June but sikuwahi jibu.
ndio,
Nika assume tu.
ndio.
Kidogo tu simu najibu.
Okay. Mhm.
Alinitextingi June 20 something huko but sikuwahi mjibu. Ikakaa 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 ikakaa, I think hata nikaanza kuongea na yeye hii tu mwezi wa saba, but siwezi kumbuka the specific day. Tulianza kuongea na yeye TikTok.
Mhm.
Tukaongea TikTok for some time, then ndo nikampea namba yangu.
Mhm.
Tukaanza kuongea WhatsApp.
Mhm.
Tukaongea
Mkipigiana simu mnapiga story kama kawaida yani.
Eh, tunapiga tu story.
Okay.
Like ananiambia, "Oh, I have a project, naenda kufungua sijui nini," like kama tu normal tu mnaongea, akiniambia ananitumia picha za kuprove kwenye yako, sijui ameenda kusema ameenda kufungua sijui ako na sijui gari, ameenda kulaunch magari, vitu kama hizo.
Mhm.
So unajua the more mnaongea na wewe the more trust inakuwa like una eh, sasa unakumbukanga zenye hii naye ni funny kidogo.
Inaongezeka. Yeah.
Kuna venye sometimes Kola anaweza kuja live aseme eti mzungu atapeleka wapi nudes zako.
Don't worry. Mm.
Sasa unaona, so ukiangalia nikasema okay, sasa mzungu atapeleka wapi nudes zako?
Yeah. Mm.
Sasa mi hii siku aliniambia ni video call. By the way, he was in a swimming pool. Mimi nilikuwa namuona alikuwa kwa swimming pool. Mimi hiyo siku ya video call sasa, mimi hata sijui nili video call ilikuwa a very short video call, then ikakata.
Mhm.
After hapo akaniambia sijui anataka kunitumia pesa. Hata nikifanya hivyo stori za pesa zilikuja hadi finish video call na it was not siku video call na yet because he was paying me or anything.
Mhm.
Ile tu yenyewe I think I was ile unaona ile yenye wazungu wasemanga ati you have to have a little fun outside marriage. So nikasema ah, si mtu ako majuu utapatana na yeye wapi?
Mm.
Si let me just try.
Nasikia.
Hiyo siku nika video call akanitumia screenshot ingine hapo ya pesa ati amenitumia, nikamwambia mimi pesa zako hazijafika but zikifika nitakwambia.
Mhm.
The following day akaanza kunipigia video call akiniambia ati nimuonyeshe uchi wangu. Nikamwambia "Ah, that hata yesterday I did a mistake. Said, sikujui vizuri hata sijui why I did that but ni sawa."
Nasikia.
Sasa hapo ndio akaanza kuniambia, ikakaa the whole day simjibu.
Mm.
Na akaanza kuniuliza maswali, akaanza kuniuliza ati oh, I want to be honest with you. Nikamwambia go ahead. Akaniambia actually I'm not a white man. Ama aliniambia sijui ni Ghana ama Nigeria. Those two, I don't know. Aliniambia yeye ni Ghana, yeye sijui ni Mghana but anaishi Kenya.
Oh, so hapo hapo unamaanisha kwamba alianza wewe alivyokudanganya before kwamba amekutumia pesa na ile pesa hakuna, wewe ukaamua kukaa zako kimya, ukamuignore.
So ile ignore ndio imeleta haya yote. Ehe, endelea sasa vizuri. Akaanza kukuonyesha.
Kwa hivyo niliignore for the whole day, akanitext akaniambia ati nilikuwa nishaanza kufeel, na feel tu yenyewe hapa nimefanya makosa and na feel tu kuna kitu mbaya, but okay, sikuwa sure what is it, but nilikuwa na feel tu there is something bad yenye itakuja kufanyika.
Nimechezwa.
Akaniambia ati aliniambia jina yake ni gani, maybe niangalie hizo text. Kuna jina alinipea, hakunipea hizo jina mbili, kuna jina alinipea, then akaniambia mimi ni Mghana lakini naishi Kenya, najua bwanako anaitwa Collins, na kama hutaki ni akaanza kutaka kuni question akiniambia ati nikuulize bwana, unajua bwanako akiona hizi, akanitumia kwanza hiyo screenshot ya vitu zenye hizo video, akaniambia unajua bwanako akiona hizi anaweza kuua ama yeye mwenyewe ajiue. Nikamwambia it's possible, nitakutumia screenshot uone.
Yeah.
Nikamwambia yeah, it's possible, anaweza fanya hivyo. Akaniambia why would you do that to him? Does he treat you bad? Nikamwambia no. Akaniuliza how do you think Collins will feel akiona hizi videos na wewe ni bibi yake? Nikamwambia I know you'll feel bad, please usimwambie, it was just a one time thing and nilikosea and I'm sorry.
Also ndo zile video zimevuja, wewe ukimlilia machozi asifanye hivyo.
Akaniambia
Audio.
Hapo ilikuwa hata bado sijaanza kumbeg, nilikuwa nafikiria ni jokes.
Okay, go ahead.
Akaniambia sasa venye niliona ni serious, akani screenshotia namba ya Kolo na amemtext ati good evening.
Wow.
Akanitumia screenshot, ametext Kolo good evening, akamwambia if you're not going to cooperate with me, the next thing I'm going to do, naenda kutumia Collins hizi vitu na nimwambie kila kitu. At first akaniambia nimtumie 25,000. Mimi nikamwambia hapo nikaanza kumwambia mimi sasa hapo nilimwambia the only thing I was doing this maybe is to get money because I thought you are a white man. So nataka nitolee wapi pesa na mimi sina hizo pesa. Akaniambia sawa basi nilipie rent yangu miezi 3 ndo nilipie wifi.
Umlipie yeye.
Nikamwambia mimi sina. Hiyo by the way ndo the first request aliniambia what I want you to do, nataka nilipie nyumba yangu miezi 3 na nilipie wifi. Nikamwambia surely nakulipia aje miezi 3, natoa pesa za kulipia nyumba miezi 3. Akaniambia sawa basi nipatie 25,000. Nikamwambia fanya hivi, just go ahead and post, mimi sina hiyo pesa ya kukupatia.
Ndio.
Mimi baba akaniambia, akaanza kunibega ati cooperate with me, please respond to me. Ikafika pale akaniambia basi nimtafutie 12,000. Nikamwambia mi aki walai, just go ahead and do what you want to do. Kama ni kumwambia mwambie. Sasa hapo ndo nikakimbia nikaambia Kolo before wamwambie. Hapo ndo nika screenshot hizo conversation nikatumia kwa Kolo kwa WhatsApp yake, juu kwa nyumba, nikamwambia I did this and this and this, na watu wanataka hawa watu wanataka pesa na mimi sina pesa, na wananipenda watakwambia.
Yes.
Hapo ndio sasa Kolo akaniambia usiwatumie pesa, wacha nikuje. Hao watu wakaendelea kuniambia, kafika pale akaniambia niwatumie 8,000. Like alikuwa so 8 8,000.
80K. Huyu ni Mkenya. Wow.
Akaniambia basi nitumie 8,000, this is the lowest I can go. Hata ati I've never done this to anybody, but this is the lowest I can go. Kama utanipea hiyo pesa, the next thing I'm going to do, I'm going to tell your husband. Basi mimi sikuwa na uoga juu si nishaambia Kolo. Sasa mkimwambia atakuwa anajua. So sikuwa na uoga hapo. Juu sikuwa najua atakuja itafika hapa. Juu alikuwa ananipata tu na Kolo. Akiniambia tuma pesa niambie Kolo, tuma pesa niambie Kolo. Nikambembeleza nikamwambia usimwambie, usimwambie. Nikamwambia I've learned my lesson, just can you just let it go this once? I know this is your business, but can you just forgive me and let it go? Akaniambia no, I can't do that for free.
Maskini.
Nikamwambia it's okay, then go ahead and tell Collins, mimi sina shida. Hadi nikamwambia mimi na Kolo tulishaachana kitambo, tu kimwambie tu kabisa. Nijaribu kumthreaten ndio asimwambie. Nikamwambia hata ukiambia Kolo hakuna kitu change, mimi na Kolo tulishaachana naye kitambo, sasa ina haja tu umwambie. But kama una feel unataka kumwambia ndio feel vizuri, enda tu mwambie.
Ndio.
Akaniambia tio nilikuwa na live na yeye jana.
Ala. So unaona sasa. Ni mtu ambaye tuko naye hapa kwa mtandao.
Hadi akanitumia screenshot yenye alikuwa amechukua jana Collo akiwa live akinimulika ka screen record. Akaniambia, "You think you are smart." Akaniambia, akanitumia hiyo screenshot, ndakuonyesha niko nayo. Akanitumia video akaniambia, "So this is you and Collins yesterday at night." Hey.
Wa, wa, wa. We? Ukasema hapa ni kumoto sasa.
Nikamwambia we just co-parent. I just come nakuja kwa hiyo nyumba once in a while to say hi to the child. Akaniambia ati Liz, Liz, if you want me to forgive you, you better start being honest with me. Nikamwambia but I'm being honest. Nikamwambia I'm being honest. Nikamwambia I am being honest with you. Nikamwambia mimi na Collo tuliachana, the only thing nakwenda kwa hiyo nyumba na nakuangalia mtoto then narudi. Hakuna kitu inaendelea between mimi na Collo. Ukimtumia hizo video hata kupea pesa because we have no we are just cooperating with him. Akaniambia then let me see, akanitumia screenshot ametext Collo. Na akaniambia the next time you're going to hear from me, ati akaniambia nimekupea hadi 6 jioni, kama utakuwa umenirespondia naambia Collo. Nikamwambia surely mi sikumrespondia. Akashinda amenitext akaniambia ati what is your like, alikuwa so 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 desperate for the money. Akaanza kuniambia ati umedecide aje, nitafuta pesa kidogo niko nayo hata 5000 basi. Nikamwambia aki walai mimi eti sina pesa, just go ahead and tell Collins. Sasa mimi just sina uoga juu si nishaambia Collo.
Ushamwambia, kwa hiyo anajua kinachoendelea. Yeah.
Yeah, nikasema nikamwambia mimi nishaambia Collo, wewe senda tu mwambie. Aka venye ni kama venye alitext Collo, before text Collo, Collo akaingia live. Venye Collo aliingia live, Collo akaandika hapo, akaandika caption yake ilikuwa fuck life, sijui fuck relationship kitu kaa hiyo.
Aliweka stika pale.
Huyu mtu alafu Collo alikuwanga sad kwa hiyo live. Huyu mtu akanitumia screen record ya Collo akiniambia you have already told your husband he looks sad. Nikamwambia mi sijamwambia anything. So ndio ulisema unamwambia. Kama umemwambia, nikamwambia akaniambia look at him, at he's very sad. You have already told him everything. Nikamwambia I have not told Collins anything. If you want, just go ahead and tell him. Akaniambia ati oh, you think you're smart, oh sijui nini. Mimi nikamwambia fanya hivi, just go ahead and post. Enda umwambie tu Collo kila kitu, mimi sina issue. Alitoka go.
We?
After hapo ndio akakuja akatext sasa Collo, akaambia Collo kila kitu, akatumia hizo Collo. Then mimi sinaona mimi alinianza na rent ya 3 months, then akakuja 25,000, then 8,000, then 12 hivyo akishukanga. Alianza Collo na 45,000. Alikuja akaanza kuambia Collo ati sasa Collo ndiye sasa mimi ako amenithreaten na kwenda online. Mimi alikuwa ananithreaten na Collo. Sasa venye alifika kwa Collo akaanza kuambia Collo, if you don't want your wife's news to go online, send us 45,000. Sasa tunajuanga Collo venye Collo akamwambia yeye zilipo watu je ujinga, kama mimi nilifanya mistake zangu ni sawa nini. Collo venye alikuwa anaambia watu kwa TikTok venye aliwajibu. Hao watu wakarudi kwa inbox yangu tena, wakaanza kuniambia ati, akaniambia ati oh, your husband is a very foolish man.
Anaanza kumtukana Collo sasa.
Akanitumia kwanza screenshot. Akanitumia screenshot ya message zake na Collo venye Collo amemwambia. Mi nikamwambia I had already told you police will not give you any money but you hukuniamini. Akaniambia ati oh you should. Sasa hapo ndio akaanza kuniambia ati nafai nijisave, ati you should save yourself. Nikamwambia what do you mean? Akaniambia ati hey, ati Collins is a very stupid man, he doesn't care about you.
We kigombanishi sasa.
Akaanza kuniambia you should look for a way and give me some money and I will let this story go. Akaanza kunibembeleza, alinibembeleza, nikaacha kureply, akaanza kunipigia, alinipigia almost 20 minutes.
So ni mtu hapo hapo. So ni mtu ambaye yuko hapa TikTok na kwa hii live anawezekana yuko
Sahii niko sure ako hapa, ni mtu ako hapa TikTok.
nani? Yes. So ina maana target ilikuwa ni wewe kutenganisha na Kolo, kwa sababu kwani alikuwa na concentrate sana kwa Kolo na kwako, hataki mambo ya online. So mambo yake ilikuwa ni kwenye marriage. Twende nalo.
Akaanza kuniambia, "Do you know you can lose your marriage?" Nikamwambia, "I have already lost the marriage, so hakuna kitu nanistua. If you think I'm gonna care about watu wako huko nje, I don't care. Just go ahead and do what you can do." Akaniambia ati, "Yo Liz, I know this man is very foolish. Ati don't die for him." Nikamwambia, I'm the one who did the mistake, so how am I dying for him?
Hapo sasa.
Akaniambia ati yo nobody, sasa akaanza kuniconsole akiniambia nobody is perfect. Akaniambia nobody is perfect. I know you did a mistake and I've already forgiven you. I'm sure even your husband can forgive you, but look, think about your family members. If they see those videos online, how are they going to think about you? You remember you were never ati mimi na Kolo, you were not born on the same day.
Hey, si kama nakuonea huruma na maneno.
I should just Ananiambia ati you and Collins were not born at the same day, so you should save yourself. Nikamuuliza, I have begged you enough, nakwambia I don't have any money, but since umekataa kunisikiza, mimi aki I don't have anything else to say to you. Just go ahead and post if you want to post those videos. Akaniambia amenipea hadi kesho kutwa, akaniambia amenipea one day nikuwe nimemtafutia pesa ama ni nini ama post hizo video juu Kolo msikizi na mimi pia najifanya na mimi ndo ndaumia, sio Kolo.
Kolo ni kichwa, alikuwa anamuonyesha ukichwa mgumu, yani yamba Kolo pesa, kwa sababu Kolo anakuambia kwamba yeye mwenyewe anatafuta pesa, so achukue pesa pia tena kwa maskama, sababu skama atakuitisha pesa na baada ya hapo na bado ataposti tu, so pesa kwake atachukua na atakuibia tu, so naelewa why hajampea hata shilingi.
Sasa venye huyo kama akaniambia amenipatia one day, amenipea a whole day nikuwa nimemtafutia pesa ama ndajipata on the at the last time I'm going to talk to you, I'll be sending you a link of your nudes where they'll be posted.
Telegram.
Nikamwambia I'm waiting. From hapo sikushika simu zake, I never replied to his message. Alinitext mara mingi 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 na kunipigia, siku anashika. Akaanza kuniambia please talk to me. If you're not say something like hivyo ananibembeleza. You know if you don't talk to me I'm going to be mad. Talk to me, I can forgive you. Hivyo ananiambia. Ati talk to me, I can forgive you. Ananipigia simu sishiki. Ikafika pahali akaniambia ati ni hapo sasa nikafika pahali venye niliona ameanza akaniuliza ati okay, let's talk to me. Akanipigia nikashika simu. Sasa venye nilishika simu akaanza kuongea na accent ya Nigeria. Sasa hiyo ya mzungu iko nini iko sasa anaongea na Kinigeria, anaongea tu kama Mnigeria wa ukweli. Akaanza kuniambia ati you know I'm gonna forgive you if you cooperate with me. I want to ask you something. Nikamuuliza what? Nikamwambia I'm doing something here, text me. Sasa nilikuwa nataka kuwa na hizo evidence. Juu sikuwa nataka kuongea naye kwa simu, sasa nimeongea naye kitu kingine.
Ndio.
Nikamwambia I can't talk to you through a call, just text me. Akaanza kuniuliza ati who is your husband's best friend? Nikamwambia he has no best friend. Hapo ndo aliniuliza ati who is your husband's best friend? Nikamwambia none. Akaniambia stop lying to me. I can help you. This one is going to save yourself. I'm not going to post your videos if you tell me the truth. Nikamwambia Collins only has enemies. Hana any friend. Akaacha kunitext. Akakaa kidogo kitu saa 8 Kolo alikuwanga live hiyo time. Kolo alikuwa ashaingia live kuambia watu kila kitu imeendelea, akaanza kuambia watu tunataka kupost nudes. Hapo ndo aliingia live kuambia watu. Huyo scammer akanipigia Kolo akiwa live, kunipigia akaniambia ati I want to talk to someone. Nikamuuliza who? Mimi kusema hello nasikia Don the King kwa hiyo call.
Ala, kwa call.
Kwa hiyo call yenye huyo scammer amenipigia, sasa amenipigia through WhatsApp.
Ehe. Ah.
Venye alinipigia hiyo call, mimi kusema hello, akaniambia ati I want to can you talk to someone? Nikamwambia who? Akaniambia we just talk to this person. Mimi kusema hello, nasikia Don, sio sauti ya Don, huwezi kosa kujua ina hiyo base, huwezi kosa kujua ni
Lazy, ehe. Hey.
Nikamwambia hello, nikamwambia nikajifanya sijajua, nikamwambia ni nani?
Mhm.
Akaniambia ni mimi Don. Nikamwambia Don wa TikTok, ule Don the King. Akaniambia yeye. Nikamwambia niambie. Akaniambia ati nataka kusort out. Hii this is his word, the same words aliniambia kwa hiyo call ya scammer.
Mhm.
Ati I want at least usijali, pia tunafanyanga makosa, just be calm and relax.
Mhm.
Ah, nataka kusort watu 10,000 then hii story iishe, itapelekwa online. Hivyo ndo Don the King aliniambia kwa hiyo call ya scammer.
Hey.
Hivyo ndo na hiyo time ujue hizo news hazikuwa zimepostiwa TikTok, hazikuwa hata ako ametumia Don huyo scammer juu. But before hiyo call ya Don ndo nilikuwa nimemtext King, nilimtilia ile voice note Don King aliplay kwa live yake nikilia.
Mhm.
Nakumbuka si kuna recording Don aliplay nikilia.
Ukilia, yes, ukibeg.
Hey, nikiambia huo scammer akia sipost hizo vitu nini, nikimwambia hivyo, nikimwambia hizo vitu. Hapo ndio akaanza kuniambia calm down, I'm not going to post you, I've forgiven you. Then akakaa ndio akanipigia na Don, wakiwa kwa call na Don. Mimi nikauliza Don, nikauliza Don kuna namba yangu? Don akaniambia hapana. Nikamwambia huyu scammer amekupata aje? Ah, sikumuuliza kwa hiyo call ya scammer.
Mhm.
Hiyo call ya scammer venye aliniambia ni relax, kila kitu kitakuwa sawa. Na namsort 10, akaniambia vile acha ni sort huyu mtu 10,000 alafu hii story at least hizo news na hii story yote iishe.
Mhm.
Hivyo ndo Don aliniambia.
Okay, hapo hapo. Anakuoneaje huruma wewe? Amsoti huyo mtu 10,000 means ni biashara yao. Huruma, yani Kolo ambaye ni mume wako ameshindwa kuwapa maskama pesa, Don ndo anataka kukulipia wewe pesa.
Sasa hapo ndo nikaanza kujiuliza, ngoja boss, kana mimi nikaanza kusema mbona mtu mwingine ananihurumia na bwana wangu mwenyewe hatanihurumia.
Ai, no wonder. Twende nalo.
Mimi nikasema sasa unajua mimi saa hizo those time I was desperate.
Mhm.
Sasa lazima tu mimi mtu akiniambia anything nasema ni sawa, wewe nisaidie tu, I'm very grateful.
Kubali.
I'm aki juu naogopa hizo vitu zisipostiwe.
I know.
Sasa Don ikakatika. Mimi si hiyo siku sikukwanga hapa, nilikuwa kwa rafiki yangu mwenye nisio kusema hapa anaitwa Talia.
Nilimtaja by the way.
Eh. Nilikuwa kwa Talia hiyo siku juu venye niliambia Kolo nikatoka tu nikaenda juu but nilikuwa na feel juu nilikuwa na ile tu kujikuta na mtu mwenye at least ananielewa, ananiambia it's okay, you made a mistake hivyo. So nikaenda kukaa na Talia.
Oh,
Don the King akanipigia nikiwa kwa Talia na normal call na namba yake.
ndio.
Akaniambia mimi sasa hizo unajua naogopa kushika namba mpya. Akaniambia ati mambo Liz, nikamwambia poa sana. Akaniambia ni Don, nikamwambia sawa, niambie. Akaniambia usijali, sijui kila kitu kitakuwa poa, kila everybody make a mistake, anga sijui nini. Akaniambia vitu ile zile kuniconsole. Mimi nikamwambia sawa, nikamuuliza nikuulize, oh mascammer walitoa wapi namba yako?
Mhm.
Ama walikupata aje? Akaniambia ati walimuinbox TikTok.
Mhm.
Akaniambia ati hao watu wamemuinbox TikTok, lakini nisijali, kila kitu kiko sawa. Hivyo ndio Don aliniambia.
Usijali, kila kitu iko sawa.
Hizo vitu zitaenda online. Sasa mimi ziona ile yenye alikuwa amenipigia na scammer, nikaja maybe walisortiana huko, maybe alimlipa na hiyo story imei. The only thing niko nayo ni so mimi kwa akili yangu najiambia the only thing nimebakisha kufanya ni kukuja kuelezea Kolo na kumapologizia.
Imeisha.
Mimi before nitoke kwa Talia ndo Talia kaniambia kwani wote wamepost hizo nudes online? Nikamuuliza kwa nini?
Mhm.
Akaniambia ati si nimeona hapo ndo sasa niliona Don King akiwa live akiplay hiyo recording yangu nikilia. Nikajiuliza Don ametoa wapi recording yangu nikilia na nilitumia scammer. Like mbona juu mi nilitumia scammer hiyo recording yenye nilikuwa na lio audio nikilia nikimbeg, nilitumia scammer.
Ah.
Nakuja kupata Don the King akiplay kwa live yake.
Ah. Very.
Yani anakutumia kama yani okay, go ahead.
Sasa Sasa mimi nikauliza hata sisi kama hadi nikarudi kwa hizo chat nikaangalia vizuri, hii si nilitumia huu kama nikilia kwa hii kama huu ni kama nilitumia, sikutumia Don, mbona tu Don ako nayo? Sikushinda nimeuliza, sikuipiga mimi na Don hatujaongea. That was the last time na Don tuliongea, tukuongea naye tena. Hakunipigia tena, mimi sikuimpigia tena, hivyo ndio iliisha. Hapo ndo sasa nikakuja TikTok, nikaona watu wakiambia Collo ni mboka, ni mboka. Collo sasa na feel vibaya juu okay, nimemkosea na bado tu watu wamwamini, watu ni kama ni uongo. Si hapo ndio Don the King ndiye alikuja na hizo video, ndiye alitumia hizo video. Don ndiye akaanza kusema ati ni ukweli, ameona hizo video, ni ukweli. Sasa hapo ndio Collo akaanza kuniambia like mbona nilifanya hivyo, nikamwambia okay, sina like a very good reason why I did it. Ni ile tu najipatanga tu nimefanya kitu Boscan. Sasa niko na very good reason ati sasa nilifanya hivyo tuje hivi na hivi.
Hakuna hakuna aliyekamilika. Yeah.
Eh. Mi nikamwambia if you're willing to forgive me, ama nikamwambia I'm very sorry nini nini, akaniambia lakini naona nimemwaibisha juu kila mtu sasa anamtusi akimwambia ati yeye ndiye anatafuta mboka na mimi, vitu kama hizo. Sasa si hapo ndo kila kitu kuja ikaletwa online, watu wakaanza kutumiwa video, vile zikaanza kusambaa, sasa zishafika hadi Telegram, naye post hadi Facebook. Ikabidi vile niliona watu wameanza kupost hizo vitu, nika deactivate account yangu ya TikTok na ya Facebook, nikatoka online.
Maskini. Depression.
Sasa hiyo time nilikuwa na unapata nashinda kwa nyumba the whole day, naogopa hadi kutoka nje, na feel kila mtu huko nje atanijudge. Like nakaa tu nashinda tu nimelia Collo naye pia mama pia okay amenisamehea but unajua bado kuna ile uchungu ndio akiingia live tena namwambia ati hii Liz sijui Collo amefanya, Collo amefanya.
Wanamtukana wewe.
Sasa hata yeye ajui pia amekuja kujua tu kama watu wengine. So yeye pia kuna ile siku alikuwa kwa live yako alikuwa na machungu sana juu ana feel yeah, mimi nimemkosea but ni watu wa TikTok anaona yeye ndiye amenirecord sijui amefanya nini, lakini yako I swear mbele ya Mungu Boscan, Collo hakuanga anajua nikichat na huyu mtu. Jadi nilikuanga nimehide hizo message za huyo.
Maskini, pole sana. Mimi nakuelewa. Wow, pole sana.
Nini mimi nilikuanga hadi nimehide chat za huo mtu, so hakuna venye Collo alikuanga anajua ati naongea na huyu mtu sijui nini. Collo hakuwa anajua anything, hata yeye alikuwa shocked akiniambia jodi time nilimwambia, time nilikumbuka nikamwambia ati nilifanya hivi na huyu mtu, siku mention video call, siku mention ako na hii nude. Nilimwambia hata ako na picha zangu normal, nilimwambia ako na tu normal pictures. Na kutumia kitu nilimtumia, nilimscreenshotia picha zenye nilikuwa nimetumia huyu mtu zenye niko na tu nguo, nikamwambia this is all he has. So ndio baada Collo kwa na ile uoga anajua si ako na tu picha normal, hiyo ni kawaida. Until sasa Don amtumie video
Kwa hapo hapo Collo alitumia ujanja akashawishi Don mbele za watu, akamwambia nitumie nione kama niko nayo, nitumie nione kama inafanana ambao niko nayo.
yenye
Hapo Collo hakuwa na video yoyote, hakuwa nayo. So ilivyotoka kwa Queen Doreen kuingia kwa Collo, Collo ndo akasema inafanana na nyingine ambazo nimeona, lakini alikuwa hajaona, ilikuwa ndo ya kwanza, ndo ameshuhudia for the first time.
hakuwa na video. Hapo hapo ndio alikuanga live ako ile kuniambia sasa. Hapo ndio hadi sijui kama watu walikuwa kwa live yake waliona, alimute akaanza kuniuliza, sure hizi ni nini, kila mtu ako nazo, sijui ni hizi ni uchi zako kwa uchi kabisa. Mimi pia okay, Boscan nilikuwa najua kuna ile video tu ile video moja yenye nimeketi, lakini yeye nimesimama, sikuwa nadhani iko juu, ilikuwa video call, sikuwa najua alirecord. So mimi sikuwa hadi nikiambia Collo sikuwa najua ati hiyo video italetwa juu, iko ati nilitumia huo mtu video alirecord kwa video call. Mimi nikasema sasa hata unashinda tutaambia mtu na nyamaza tu. Mimi nikamwambia tu pole. Sasa ndio akaanza kuingia live akiwa amekasirika. Ako ile ako in disbelief, mimi nilifanya hivyo.
Kwa sababu ukiangalia mume wako ambaye ni Collo ni mtu ambaye akija live anasema bibi yangu bwana, yani anakusifia sana, anaongea mazuri yako mengi, yani iko radhi kufa kwa ajili yako tu. Alikuwa anatuonyesha. Sasa tunakuja kushangaa tena, mbona wanaongea hivi mtandaoni?
Anyway, tuendelea na mic.
Sasa hapo ndio sasa venye ulianza kuzipost, mimi nikaanza kufeel vibaya, ndio nikatokanga tu online. Sasa nikirudi ndio nilikuja nikapata ule msichana sijai pona just sijui rafiki yangu ule Hook.
Yes.
Huyo ndiye ameanza sijui kusema sijui Collo sijui katia sijui shilala na maid, sijui shilala sijui na kazi yangu, sijui shilala sijui na nani.
Eti alisema wewe kuna vitu ulimwambia, eti ulimwambia wewe ndio ulisema.
Boscan, unaona ati ninye kila mtu ameona hizo video, nilikuwa na uoga. Nauliza mtu akiniuliza ati why did you do that? Nakosa reason. So najitungia tu reasons mingi. Namwambia Collo nikosea mara mingi huko kitambo.
Oh.
So I was just doing a revenge on him, unaona? Mwingine namwambia nilifanya hivi juu natafuta pesa ya biashara. Mwingine namwambia like nilikuwa alafu kila mtu anakuja akiniuliza swali, mimi mwenyewe na feel vibaya. Mimi mwenyewe niko na uoga, hata sitaki kutoka hata nje Boscan. Uliza hata majirani kama hata wananionanga. Bado sijaanza hata kutoka nje. Nikitaka kuendea kitu nje naita mtu namtuma. Juu naogopa kutoka hata hapa nje, juu na feel ni kama kila mtu hapa nje anadhani nianze kunijudge, aanze kuniambia sijui nini. Sasa mimi nakaa tu kwa nyumba. Siku hizi sasa niko sawa sijui. Hiyo kitambo nilikuwa shanimelia nikiingia live na hapo mtu anasema, alafu kitu ilikuwa inaniuma sana. Yenye iliniuma sana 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 hata kuliko hata kila mtu ni Kawira. Like mbona Kawira alikuwa na post video zangu Twitter?
Wow.
Okay boss, ulifanya makosa sijakataa. It was a mistake. Sijakataa. Na kila mtu anafanya makosa. Lakini mbona mtu msichana mwenzangu, hata si mwanaume, ni mwanaume ni sawa. Mbona msichana mwenzangu aanze kupost Twitter? Kuna kila mtu, makuka zetu wako huko, inakuwa watu wakubwa au wazee wazee wako huko ndio wanashindanga Twitter huko. Ukishaona post vitu kama hizo, alafu anaingia live kila saa akisema ati oh, nani kwa hiyo TikTok sijui nini, enda kwa Twitter yangu sijui nimepost. But that thing, hiyo Kawira, acha nikwambie Kawira, kama uko hapa, hii yenye ulifanya si vizuri. I swear to God si vizuri. Ulikuwa na alafu shida mtu ananitusi akifikiria anaumiza Collo. Mtu anakuja kudiscuss hizo vitu TikTok akifikiria na hurt Collo. But in real sense mimi ndo naumia Boscan. Kila mtu mwenye anatusi Collo kwa hii TikTok akisema sijui nini nini, sio Collo, sio nudes za Collo zimesambaa, si za Collo, ni zangu.
Yeah.
So hakuna venye mtu anatumia nudes zangu kutusi Collo, of which mimi ndo naumia, mimi ndo nasikia vibaya, lakini yeye anasikia anaumiza Collo. Okay, anamuumiza at some point, lakini mimi ndo naumia zaidi juu ni mimi.
Na ukiwa na makasiriko na Collo kana makasiriko, anaiteseka ni mtoto.
So unaona Collo alafu Kawira anaenda to extend anatumia Collo hizo video kwa inbox yake akimtusi.
Maskini.
Sasa Collo na feel tu vibaya na ana feel tu like alikuwa tu amekasirika na nikamwambia tu basi niende nikae mbali kidogo na wewe juu najua umekasirika, this is too much to handle juu sio kila mtu akutumia hizo video akikwambia sijui nini. Sasa umeshakulezea mtu nafikiria sasa acha tu solve hii kitu. Ndio watu washamtumia hizo mavideo wakimwambia ati oh, Collo umeshinda kuprovidea bibi yako, ama tunafanya sijui nini, ujinga wewe. Like Collo wale is to God, Collo naye hii kitu ni watu wamemtusi.
Maskini. Ni kweli na matusi amekula. Nafikiri hakulala hata siku ngapi hivi ya.
Wacha tu wako, wacha hata kwa online like kwa inbox tu. Like mimi nilikuwa nashindwa. Jodi Diana, si hadi Diana Ross alikuja hapa akasema ati then Kawira ndiye alimtumia hizo video kwa inbox yake. Like why was she doing that? Amefungua hadi WhatsApp group, anatuma kwa WhatsApp group za watu. Like wacha nikwambie Boscan, kila mtu anafanyanga makosa na kila msichana anakuwa na notes kwa simu yake. Kama msichana ana notes kwa simu yake Boscan.
Naelewa. Hakuna msichana ya, that's true.
Sasa like sasa yeye mbona like lakini Kawira aligo to an extent ya hizi vitu yeye ndiye amesambaza like anatumia tu kila mtu.
Watu wengi wanasema unaweza ukamfungulia mashtaka kwa sababu ulichokifanya ni makosa, lakini yeye alichokifanya zaidi ni makosa zaidi kuliko wewe sasa.
Juu imagine Boscan, hata niko sure watu wengi hawangeona hizo video kama si venye Kawira alizipost kwa Twitter na kila mahali. Watu wengi hawangeziona. Yeye ndiye alianza kuambia watu endeni hapa. Akienda hadi kwa live, kama anaenda kwa live pana watu wengi, anza kuambia watu kujeni kwa Twitter yangu.
Na ugomvi na kitu ki... Ngoja ngoja, kuna mtu namheshimu ameandika Florinze Flozi Sunshine, ni wewe unaandika eti koma Kawira wewe. Are you unajitambua for the first time? Ngoja ni kumute ya mwenzako yasikie, omba yasikupate. Unamtetea Kawira Zuhur. Ugomvi wa Kolo na Kawira walitakiwa wamalize kivyao vyao, wasimuingize mwanamke huyu. Mwanamke asiwe kama ni fimbo ya kumchapa. Florinze, nilikuwa na kuheshimu, lakini comment yako ambayo umecomment hapa eti koma Kawira imefanya na kuvua vyeo from today na kuona kama mavi ya kunuka. Tuendelee. Ehe.
Watu wengi ukikuja nikimuuliza hapo ndo alifanya hadi kuna kijana mwingine amepost, ametoa hizo video kwa account ya Kawira akazipost Facebook na akapost na sura yangu na picha zangu nikiwa full, amepost hadi Facebook.
Maskini
Like kila mahali hizo video ziko Telegram, Facebook, Twitter, wapi, like hadi una feel sasa Mungu wangu unafaa nifanye hadi nikaanza kufika pahali nikajiuliza sasa hao watu wote wanataka nijiue ama nishafanya makosa. Sasa kila mahali hey, lakini ni sawa tu.
ni maisha. Lizi, hauko peke,
Mtu asome na yangu, I swear.
nikwambie tu hauko peke yako na mistake tunafanya sisi binadamu, na siku zote Mungu anatupa mitihani kwa sababu anatupenda. Unaona? Siku zote Mungu anakupa mtihani, anajua namna utatembea na huo mtihani. Na huwezi jua uko mbeleni kuna nini. Baada ya dhiki ni faraja siku zote. Yani. Hiyo depression ambayo ulikuwa nayo, mawazo mabaya, ukumbuke kwamba una mtoto mdogo anakutazama, wewe ndo mama. Hakuna kitu kibaya kama uondoke katika hii dunia uache mtoto wako. Uyatima unauma. Najua unajua namna kulelewa maisha ya uyatima namna inavyokuwa. Nataka kukwambia wewe ni mwanamke, uko strong. Yote ambayo yamekukuta ni mipango yake Mungu, lakini pia ni mitihani ya shetani isikuangushe. Usiangalie binadamu huko wanaongea nini kukuhusu wewe. Wewe ni Lizi, bibi ya Kolo, upo kwa ajili ya kujenga familia yako. Mtu yoyote, hakuna mwenye uwezo wa kukupini kukuangusha chini isipokuwa Mungu peke yake. Au wanapiga makelele, lakini hakuna ambaye analeta ugali ndani ya nyumba yako. Ni wewe na familia yako. Sawa? Usijione uko mpweke ukaumiza moyo wako ukashindwa hata kutoka nje. Sasa hivi unapata depression, hautoki ndani ya nyumba sababu unahisi kama dunia inakuangukia. Unaona? Na matusi mengi ambayo Kolo anatusiwa yanakuja because of you. Watu wengine wanasema kwamba Kolo amekukalia, Kolo hataki uje uongee, yani mambo ni mengi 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 sana. Chukua maji, kunywa maji kidogo hapo kama kuna maji. Shushia kidogo vumbi itoke. Kunywa maji kidogo tafadhali.
So hiyo ni that's all nilikuwa nataka kuambia Boscan, like mimi sikuwa nimekataa kuja kuambia vitu because nilikuwa naambiwa na Kolo nisikuje. Ni because I was not ready to face the camera kuambia watu I did this ni hivi na hivi, sikuwa ready. Sasa at least nimeshakubali I can't change anything, ishafanyika ishafanyika, watu washaona washaona, kuna tunaweza fanya. So nikafeel juu bado hizo trolls za kina, alafu hivyo wenye wanakuja hadi kutafuta mamangu like that, hizo si vizuri. Mwachane tu na hii story iishe. Juu hakuna mwache tu hii story iishe iishe basi. Si nishaongea iishe, acha tu iishe juu the more wanakuja kutafuta ile unakuta kutafuta makazi zangu that kuna namba ya sijui mama ya Liz kama mama, mwachane tu nayo. Mtu kama mamangu.
Ni kwamba uzuri wewe ambao umekuja kujizungumzia ni story ni ya kwako. Wewe you are the owner wa hii story, wa haya mambo yote ambayo umeyapitia. So tofauti na haya ambayo tutasikia mengine hatuyatambui. Tunajua kuna watu labda wanatafuta followers kupitia story yako, unaona? Wanatafuta vitu kama hivyo. So you are the owner wa hii story, wala usibabaike tena. Kama umejitokeza mwenyewe ambao wewe ndo muhusika, umeongea, tunaenda na mambo ambayo umetuambia wewe, mengine hatutaki kujua. Umetuelewa Lizi? Na watu wanakupenda by the way.
Wanakupenda, trust me.
Nawapenda pia Aki. Thank you for kwa watu ambao kunisupport Aki, thank you so much. Unajua mtu ajuangi what is mtu anajuangi venye huo mtu anafeel akitroliwa na watu until ikuwe ni point time yako. Like hiyo kitu si mzuri. Alafu venye mna troll both parties ni mimi na Kolo. So hakuna venye unajua the more Kolo anaambiwa hizo vitu, obviously atakasirika Boscan juu anaambiwa juu yangu, ni makosa yangu inafanya atusiwe. Unaona? Sasa basi mnakuwa katikati yake mko na ile bad blood. Sasa ati mnachukiana ama mpendani, ni venye kila saa akiingia kwa WhatsApp yake anapata mtu amemtumia video zangu na anamtusi. Like mtu amemtumia video yangu kwa inbox yake, amemtumia then anamwambia wewe ni mwanaume mjinga, unaenda kulea familia yako, bibi yako ameanza kunyonga na watu.
That's really bad.
Sasa akiona hivyo ndio obviously atakuwa na ile roho mbaya, like anakasirika.
So, Kolo ni mwanaume wa aina gani ndani ya nyumba yako ambao mnapoishi?
Lakini
We ni mtu wa aina gani ukitaka kwa sababu wewe ndio unaishi naye, tuambie Kolo ni mtu wa aina gani?
Okay, sitasema ati he's a perfect man, he's not perfect, tunakosananga. Vitu kama hizo ziko kwa kidogo tu nikata sijui nani anapiga simu.
Ni mtu yuko hapa kwa hii TikTok, achana naye. Go on.
Sijui nani na sisi watu ni mtu mbaya nikoshia na nini na kwa gani kwa sio kuja hapa akasema Kolo huwa na Kolo one thing okay, Kolo anafanya makosa bado hizo kucheat ni kawaida, vitu kama hizo tunasemanga anafanyanga hivyo ndio ushaifanya it's normal. Lakini one thing I can give Kolo credit ni Kolo is a responsible person. I swear to God, Mungu Boscan. Kolo is very responsible. Kama ni anything to do with the household stuff, Kolo is very responsible. But unajua obviously ndoa si rahisi Boscan.
Sio rahisi.
Si rahisi kukiwa na mtu mmoja, vitu kama hizo si rahisi. So unapatanga mtu venye anafanya hapa, maybe akifanya makosa mara moja na mimi pia nchi nimemkosea. Sasa yangu ni mara moja.
Nikuongeze hata hiyo kitu ambayo umesema eti kucheat is normal. Kuna watu wengi ambao wanacheat hapa na wako kwenye ndoa, wanacheat na watu zaidi ya 10 10. Wanawake, mwache kunyosha mikono. Tunawajua mnacheat na mko ndani ya ndoa zenu. So, ni kitu ambacho kipo kwenye maisha ya kawaida. It's okay, kipo. Ndio maana kipindi kile malaya alijitokeza, watu wakasema Yesu huyo ni malaya, hatumtaki mbele yako. Yesu akamwambia kama wewe hujawahi kufanya hichi kitendo cha kupeana utamu, mumpige mawe muue. Watu wakakosa. So it is very very normal, watu wana cheat. Yes, tuendelee.
Unajua Boscan, kuna hii kitu yenyewe, okay, my friends, niko na watu wengine wameolewa na mi pia nimeolewa. So when you compare the reason I'm saying it's normal because I'm not the only one who si mimi peke yangu nacheatiwa. Kila mtu ashaicheatiwa, but okay, nowadays I can this time nayo kwani tangu yote yenye mlimsomeanga hapa TikTok and all that, Kolo alichange. Kolo is a very nice man. I don't, hata sijui nilikuwa namkosea mbona. Sijui hata nilikuwa namkosea mbona because aki Kolo actually changed after ametoka jela and all that. He become a very good husband to me. I can't lie. That one is a very before huko alikuwa na makosa zake tulikosana the time niliamua kurudi Boscan venye alikuja ndiye ashikwe. The past mistakes zenye nilisikia zikiongelelewa na huyo rafiki yangu nilikuwa nishasamehea na zikatuka move on past that. Unaona? Sasa nikirudi nilikwanga nimeshamsamehea na tukaanza fresh na ever since that hajanikosea all of these vitu zingine zenye nilikuwa nasikia wakisema hizo zingine walikuwa wanamwekelea ni uongo.
Lizi na familia yako, si tunakupenda. Mimi.